Mpaka leo hii tokea kuuawa kwa mwanangu nilikuwa nikifuatilia ili swala kwenda Chang'ombe, ndio nilifikisha Chang'ombe. Cha kushangaza kufika Chang'ombe bado wananambia faili liko kwa mwanasheria. Sasa faili la kwa mwanasheria kurudi kwa mwanasheria sijui litarudi lini na sijui haki yangu mimi nitaipataje juu ya mwanangu. Alafu kiangalia vile vile wale watu walioshiriki kwenye mauaji wanakimbia, wanaacha nyumba, wanatangaza nyumba kuuza. Alafu vile vile unakuja kukuta kwamba mwenyekiti ambaye anadaiwa alienda kuhojiwa kule polisi, sina imani na mwenyekiti, sina imani na mjumbe, sina imani na wale watu ambao waliwakusanya wao kwenda kuhojiwa kule polisi. Sasa ninashangazwa mpaka sasa hivi faili likiwa kwa mwanasheria na lilipelekwa na wale watu wameenda kuhojiwa, wale watu ndo ambao sina imani nao, wale watu walioenda kuhojiwa kule. Sina imani nayo kwa sababu mwenyekiti wakati wa tukio linatokea alikuwepo, mjumbe alikuwepo, lakini sijapata ushirikiano nao hata kidogo. Mpaka nimemaliza msiba sijamuona mjumbe, sijamuona mwenyekiti wa serikali za mitaa. Ndio maana nakwambia sina imani nao, na wao ndo walioenda kutoa maelezo kule polisi. Na badala ya kutoa maelezo polisi, sasa kuna wale ambao aliyekamatwa wale ambao walisema kwamba ni jambazi, na wao wameenda, wao walikuwepo kwenye tukio. Sasa ninachokwambia kwamba sina imani nao kwa sababu mwenyekiti sielewi alichoenda kuhojiwa, alichoenda kukitoa kule polisi mpaka hili sasa. Huyo aliyekamatwa ni Baba Meki peke yake.
Anaitwa ndio bado anashikiliwa na polisi.
Baba Meki aliyeshikiliwa na polisi.
Na huyo mwingine
Huyo mwingine Gumbisi hayupo. Na juzi mimi nilikuwepo tarehe ngapi? Jumatatu ilikuwa tarehe ngapi? Nilikuwepo Chang'ombe, nikaambiwa kwamba yule ataendelea kushikiliwa yule yule, wale wengine hawatashikiliwa mpaka alirudi faili kwa mwanasheria. Mwanasheria ndo atakayetoa uamuzi kwamba wafanyeje wao. Huyo aliyekamatwa ni Baba Meki peke yake.
Anaitwa ndio bado anashikiliwa na polisi.
Baba Meki aliyeshikiliwa na polisi.
Na huyo mwingine.
Huyo mwingine Gumbisi hayupo. Na juzi mimi nilikuwepo tarehe ngapi? Jumatatu ilikuwa tarehe ngapi? Nilikuwepo Chang'ombe, nikaambiwa kwamba yule ataendelea kushikiliwa yule yule, wale wengine hawatashikiliwa mpaka alirudi faili kwa mwanasheria. Mwanasheria ndo atakayetoa uamuzi kwamba wafanyeje wao. Hapa bado ninaona kuna mizengwe kutokana na viongozi wangu wa chini hawa viongozi wa chini hawa ndio wanaotoa mizengwe ambao wangekuwa na ushirikiano na mimi kwa kweli ningesema hakuna mizengo. Sasa nikiona kuanzia hapa chini kuna mizengo ambako hakuna ushirikiano kutoka na mjumbe, kutoka na mwenyekiti wa serikali za mitaa, hawa ndo wanaleta mizengo ambayo naona mimi mizengo ambayo inatumika kwenda kule kwa ajili ya kuto kusikilizwa mimi swala langu.
Kwa hiyo unaliambiaje jeshi la polisi kuhusu mauaji ya mwanao?
Mimi ninasema hivi kuhusu swala la mauaji ya mwanangu. Ninajua kabisa kwamba mauaji yameshatokea na mwanangu tena hatarudi, sika na kwamba nikifuatilia atarudi, ila naomba sheria ichukue mkondo wake. Wale watu ambao wameshiriki kumuua mwanangu, ninaomba yani jeshi la polisi liwashikilie wale mpaka sheria itakavyochukua mkondo wake.
Kwa kweli mimi naweza nikasema kwamba binafsi naona jeshi la polisi halijatendea haki, kwa sababu kesho ninamaliza mwezi mmoja sioni kinachoendelea. Na badala yake tunapoenda kufuatilia pale Chang'ombe wanasema kwamba sisi hatuna elimu. Hivyo kwa nini hatuendelee kusubiri na kwa nini tunataka tuforce tu mambo? Lakini kingine ni kwamba wanatuambia kwamba sisi hatujui sheria, ila wanachosema kwamba tusubiri mpaka faili litakapokuwa limerudi. Na tunapokuwa tunauliza kwamba faili lile litarudi labda ni lini kwa mtazamo wenu, kwa sababu nyinyi ni wenzetu mnaojua sheria, akasema sisi wenyewe hatujui. Lakini pia nikaona kwamba ni kama vile wanatufokea, maana tulifika pale mimi nikawa nimeshindwa hata kuzungumza, maana wananiambia nyinyi hamjui sheria, mnakuwa mnakuja kuja tu, kwa nini msipige simu? Mimi nikatokapo nikasema kwamba ina maana hatuna ruhusa ya kufuatilia kesi ya mwanangu kujua kinini kinachoendelea. Akasema hiyo yote ni kwa sababu hamjui sheria.
Nikasema kwamba pamoja na yote naona kwamba wale waliohusika na kifo cha mwanangu bado wanaendelea kudunda mtaani na wengine wamehama na nyumba zao zinauzwa mpaka saizi. Wakasema kwamba hiyo sio kazi yenu, sisi tunasubiri faili litakapotoka kwa mwanasheria, mwanasheria ndio mwenye uamuzi wa kwamba wale watu wakamatwe au wasikamatwe. Sasa mimi napata mashaka, naona kwamba huenda hata yule Baba Meka ambaye wanasema yupo ndani, naona kana kwamba inawezekana hayupo, kwa sababu juzi tuliomba tukasema tunaomba tumuone huyo Baba Meki kama ni yeye au sio yeye, maana toka alivyokamatwa mnasema tu mmemkamata. Wakasema kwamba kwa hiyo ina maana hamuamini, si mmemchomea nyumba yake? Na kama mmemchomea nyumba yake, watoto wake wanaendelea kuhangaika mtaani, hata yeye kule analalamika kwa sababu familia yake iko nje na yeye anaendelea kukaa kule, hata yeye anataka kutoka vile. Kwa hiyo mimi nikajikuta kwamba nimeanza kulia tu, maana nikuta sina cha kuweza kuzungumza tena, nimebaki njia panda, yani sielewi chochote. Na kingine ambacho kinaniuma ni kwamba mwanangu hapa aliondoka akiwa anaongea, lakini askari aliyekuwa amepanda kwenye ile gari alimuita mwenyekiti, akamwambia mwenyekiti, panda kwenye gari tuondoke. Mwenyekiti alikataa, akasema mimi bado niko kwenye doria. Mume wangu akawa ameingia kwenye gari, akawa amempakata yule mtoto mpaka wanafika kituoni. Mimi nikaambiwa chukua pikipiki, tunaomba wahi kituoni. Tunafika pale kituoni, gari likawa limeingia na pamoja mtoto akiwa analia kwenye gari, maana mimi nilikuwa sijamuona. Akiwa analia sana, akasema niitie mama, niitie mamangu nimwage mara ya mwisho. Mimi nikaanza kulia pale. Mume wangu alipofika tu akaingia akamshusha. Akatoka hapo askari akamwambia we naomba utoke nje. Huyu akasema mimi ni baba wa huyu kijana ambaye ameumia sana, naomba mnisaidie, nimsaidie mwanangu, nipate PF nimpeleke hospitalini. Akasemaje, wewe ondoka, mwanao ni jambazi, kwa hiyo wewe ndio unayetufugia majambazi, naomba utoke nje. Mume wangu hakuwa tayari kutoka, na mimi nikiwa nimesimama pale mlangoni na watu wengine, hakuwa tayari kutoka, akasema mimi siwezi kutoka wakati hawa tuliopanda nao ni wale waliomchoma mwanangu mkuki. Hivi wakifika kule ndani wataenda kutoa maelezo gani? Kwa hiyo mimi nataka nione kinachoendelea, nimchukue mwanangu nimpeleke hospitalini. Askari yule alianza kumpiga mume wangu mimi nikiwa nashuhudia. Akampiga halafu akamtupa kwenye maji machafu. Mume wangu alipoinuka akasema naomba tuondoke tu turudi nyumbani. Mimi nikasema siwezi kuondoka, kama ni kuniua basi naomba waniue mimi. Mimi hapa siwezi kuondoka. Nataka nione kinachoendelea, nini kinachoendelea hapa na kwa nini watatufukuza. Mume wangu akawa amekuja na watu wengine, wakawa wamenishika wakasema tunaomba turudi tu nyumbani, kesho tutakuja tena. Asubuhi tulipoamka tukaenda pale kituoni tukakuta mwanangu akiwa ameshafariki. Kwa hiyo mimi nataka kuona kwamba pamoja na yote, kumbe hata mwenyekiti angeonyesha ushirikiano, tungefika pale kwenda hata mwanangu pengine tungepata pia free ya kwenda kumtibia mwanangu. Lakini mwenyekiti hakuonyesha ushirikiano, na hata kwenye msiba hakutaka kutokea, badala yake akawa anazuia na watu wengine wasije kwenye msiba kwamba yule mtoto wangu ni jambazi.
Asubuhi saa 1 saa 2 nilipeleka ndugu yangu Shabani kwenda kumwangalia. Nilivyorudi tu kijiweni kwangu, sababu mimi ni dereva bodaboda, ni jirani na daraja linapojengwa, kwa taarifa kwamba mdogo wangu Msauzi amefariki. Lakini cha kushangaza, taarifa zinakuja kwamba marehemu alikuwa ni jambazi, wakati mimi namjua vizuri ni fundi wa kujenga. Natoka nifike mimi hapa ni zaidi ya miaka 2, sijawahi kusikia kwamba amemwibia mtu yoyote. Ni kijana ambaye niko naye kila siku na anafanya shughuli za kijamii. Asubuhi akiamka unakuta anaenda kufanya zake mazoezi, akitoka anaenda kazini anafanya kazi. Sasa niliumia sana nilipoambiwa kwamba marehemu alikuwa ni jambazi. Kwa kweli niliumia sana. Baada ya hapo nilishangaa kuona mtuhumiwa mmoja kati ya wale yuko mtaani na nakutana naye amebeba vifaa vyake vya kazi anaenda kufanya kazi. Huku mmoja tukiambiwa kwamba ni Baba Meki yuko ndani. Na mpaka sasa hivi mimi sina uhakika kama yuko ndani kwa sababu hakuna alienda kumuona, nani alienda kumuona.
Kitu hicho kwa hewa. Lakini watu wamegoma kushuka, wanataka kushuka sehemu moja tu, ndani ya Mbagala Dar Live, ndani ya Idi Mosi. Mzigo unaanzia saa 4 asubuhi. Kutakuwa na michezo mbalimbali ya watoto, kuogelea, sarakasi, na huku wakipata burudani kabambe kutoka kwake Bambo, Makirikiri TZ na Wakali Dancers kwa mtonyo wa shilingi 3,000 tu. Unaambiwa hivi, tunaliamsha dude, na kama unansikiza
Baki na mimi.
kutoka kwake Mr. Blue Babylon Busy atakuwepo kwa stage, huku Snu Sexy aka Snura Majanga atakiwasha kutoka Moro Stamina, huku tukionja ladha ya pwani kidogo kutoka kwa Zanzibar Star Modern Taarab, na upande huu anasema
Ukija kama upepo utapepea, ukijifanya na mapepo tunakemea.
Darasa Mzee atakuwepo kukinukisha na atakayeliamsha dude
Kama unataka mchezo kawashe. Viva Roma, viva.
Roma Mkatoliki ni kwa mtonyo shilingi 7,000 tu, ni kuanzia saa 2 usiku mpaka usepe wewe. Unaambiwa Idi Mosi nishushe Dar Live Mbagala.
Yeah.